بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1442, katika darsa ya risala المقالة المفيدة شرح حديث جامع في العقيدة لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia الثانية عشرة، قوله صلى الله عليه وسلم: والساعة حق. والساعة أي التي ينفخ فيها ملك الصور في الصور وينتهي هذا العالم. ساعة inayokusudiwa hapa ni pale atakapopuliza malaika baragumu ulimwengu uishe. قال تعالى: ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة. Na siku itakaposimama kiyama, watu waovu wakosefu wataapa ya kwamba hawakukaa duniani isipokuwa saa moja tu, kipindi tu kifupi. Na hili ndio watakuwa wakilisema watu waovu kwa kujutia ule muda waliopoteza hapo ulimwenguni. Idh yaqulu amthaluhum tariqatan in labithtum illa yawma, wengine watasema ni siku moja tu, na wengine watasema labithna yawman au ba'dha yawmin, tumekaa siku au sehemu katika siku. Kwa hivyo hii ndiyo hali itakayokuwa watu waovu siku ya Kiyama, kaitwa as-saa. Kadhalika katika aya nyingine, wa yawma taqumu as-sa'atu yublisu al-mujrimun, katajwa as-saa, na itakaposimama saa ya Kiyama waovu watakata tamaa, yublisu al-mujrimun. وقال تعالى: ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون. Na siku kitakaposimama kiyama, siku hiyo watu watagawanyika. Wa kuntum azwajan thalatha fa ashabul maimanati ma ashabul maimana wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama was-sabiquna as-sabiqun. وقال تعالى: وأن الساعة آتية لا ريب فيها. Saa ya kiyama itakuja, ni jambo ambalo halina shaka, na ndio ile siku ambayo watu watafufuliwa wasimamishwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ili kuhukumiwa. Na anayekanusha saa ni kafir. Allah subhanahu wa ta'ala sema: za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum Wadhālika 'ala Allahi yasir, ni jambo sahali kwa Allah. Wama amru as-sa'ati illa kalamhi al-basar au huwa aqrab, ay bal huwa aqrab, bali ni karibu zaidi kuliko upepesi wa macho. ويقال لها ساعة لأنها تقع في لحظة واحدة. Na kiyama kina majina mingi, katika majina yake ni asaa. Kwa nini imeitwa saa? Kwa sababu kitatokea katika muda mmoja tu, lahdha moja. Fayantahi kullu shay, baada ya hapo kila kitu kitaisha siku hiyo moja. Watanqadhi alhayatu ad-dunya bikulli tafasiliha, maisha ya dunia kwa tafasili zake zote yataishia, hakuna tena. Watabda'u alhayatu alakhirah, hapo baada ya hapo yataanza maisha ya akhira. Wa kullu mayitin mata faqad qamat qiyamatuhu, na kila maiti ambaye tayari ashafariki. Sema hapa wa kullu mayitin mata, hal yamutu almayit? Sema wa kullu mayitin mata, na kila maiti anapokufa, sio? Na kila ambaye amefikiwa na mauti. Ikija mayit kwa shadda ya ya, maana yake ni alhayy alladhi sayamut, na ikija kwa sukuni ya, maana yake ni yule maiti mwenyewe. Innaka mayitun, na Mtume sallam akiambia yuko hai, wa innahum mayitun kwa shadda. Hakuna makosa kwa watu wa faraidh kusema mata mayitun, sawa sawa. Ni mayit alhayy alladhi sayamut, anakusudia kusema mata mayitun, maanao yule aliyekuwa hai atakufa tu, amekufa yule aliyekuwa hai amekufa. Wa kullu mayitin mata faqad qamat qiyamatuhu, kwa kila anayefikiwa na mauti tayari kiyama chake kishasimama. Walakinaha qiyamatun sughra wa kubra, lakini qiyama kuna qiyama kidogo na kikubwa. فالصغرى هي ما يقوم على كل إنسان في خاصته من خروج روحه وفراق أهله وانقطاع سعيه وحصوله على عمله، إن خيرا فخير وإن شرا فشر. Kiama kidogo ni kipi? Kiama kidogo humsimamia kila mmoja peke yake pale roho yake inapotoka katika kiwiliwili chake, akawaacha jamaa zake na amali yake huku duniani kakatika, akapata malipo ya amali yake, ikiwa ni kheri akapata kheri, ikiwa ni shari akapata shari. Sasa pale mtu anapofariki ashajua tayari ni katika watu wa peponi au katika watu wa motoni, na hili ni jambo lafahamika. Hakuna baina ya mja kujua yeye ni wa peponi au ni wa motoni isipokuwa roho yake tu itakapotolewa, tayari ashajua kuwa yeye ni katika watu wa peponi ama ni katika watu wa motoni. Sallallahu min fadli. Wal qiyamatu al-kubra, na kiyama kikubwa sasa, hiya allati ta'ummu an-nasa wa ta'khudhuhum akhdhatan wahida, ni kile ambacho kitawaenea watu wote wote kwa pamoja kwa wakati mmoja watafufuliwa. Hiki sasa ni kiyama kikubwa. والدليل على أن كل ميت يموت فقد قامت قيامته، na dalili ya kuwa kila anayekufa kiyama chake tayari kimesimama hasa chake, ma rawahu Muslim an Aisha qalat كان الأعراب إذا قدموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم سألوه عن الساعة، متى الساعة؟
Walikuwa mabedui wakija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakimuuliza kuhusu kiyama ni lini, na Mtume sallam akiwajibu majawabu mbalimbali. Kuna yule aliyeuliza mata saa, qala wa madha a'adadta laha, umejiandaa vipi wewe kwa ajili ya kiyama? Waulizia kiyama, na wewe umejiandaa vipi kwa ajili ya kiyama? Kwa sababu la muhimu si lini kiyama kitasimama, la muhimu hata kikisimama sasa hivi umejiandaa vipi kwa ajili ya kiyama. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, hili ndio lenye kushughulisha wewe. Usijishughulisha na kuwa kiyama kitasimama lini, jishughulisha na kuwa je, mmejiandaa kwa ajili ya kiyama? Hii ndio muhimu zaidi. Na hili jawabu katika balagha huitwa uslub hakim, hikma katika jawabu. Usiulizie kiyama, wewe ulizie umejiandaa nini wewe kwa ajili ya kiyama. Kwa hiyo walikuwa wakimuuliza mata saa, fanadhara ila ahdathi insanin minhum, Mtume sallam akawaangalia, akamwangalia yule mdogo kabisa katika wao. Amekuja muuliza maswali, akamtizama yule mdogo kabisa. Faqala in ya'ish hadha lam yudrikhu al-haramu qamat alaykum sa'atukum, akiishi huyu kijana ni umri mrefu, hatafikiwa na utu uzima na uzee, isipokuwa nyinyi mnauliza watu wazima, kiama chenu kitakuwa kishasimama. Bimaana mtakuwa mshafanya nini? Mshafikiwa na mauti. وروى أحمد وغيره عن هانئ مولى عثمان قال كان عثمان إذا وقف على قبر بكى حتى يبل لحيته. عثمان رضي الله عنه alikuwa akisimama kwenye kaburi akilia mpaka ndevu zake zikijawa na machozi, ndevu zajawa na machozi kwa kilio anacholia. Faqila lahu, akaambiwa Uthman, tadhkuru aljannata wan-nar fala tabki wa tabki min hadha, wewe wataja moto na pepo huli, lakini walia kwa kaburi, kwa ajili ya kaburi. Faqala inna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, akasema hakika Mtume sallam amesema, alqabru awwalu manazili al-akhirah, kaburi ndiyo mashukio ya kwanza ya akhira. Pali pa kwanza utakaposhukia akhira ni kaburi. Fa in yanju minhu fama ba'dahu aysaru minhu, sallallahu an-najat. Ikiwa mtu atapita salama kwenye kaburi aokoke pale, basi baadaye kile kinachokuja baada ya hapo ni sahali kwake. Wa in lam yanju minhu fama ba'dahu ashaddu minhu, na ikiwa hatosalimika pale ikawa ni adhabu, basi inaokuja ni kubwa zaidi. Somo kitaka pia kauli yake Allah, annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Kwa adhabu itakuwa kubwa zaidi huko mbele. Limithli hadha almawqif fa'malu, Mtume sallam akaimiza watu wafanye amal kwa ajili ya kaburi. Fanya amal hasa katika huu wakati tunaoishi sisi. Tuishi katika zama ambazo vimekuwa vingi sana vifo vya ghafla, watu hufa ghafla sana. Hata kama ni maradhi fulani amempata, basi maradhi kidogo ushaondoka. Sasa hivi nafikiri wiki ya pili sasa hivi hakuna siku imepita bila kuambiwa mtu fulani ambaye katika watu wajua amefariki, wiki mbili mfululizo. Na kuna watu hata habari hawana. Katika hali ambayo kumeshukia janga hili la corona, kuna watu kwa kwenye maasi yao hata hawajali. Mtu afanya maasi katika wakati kama huu, Allahu musta'an. Ambapo waweza kushikwa na maradhi hata asipige wiki moja tu huyo akafilia mbali. Wangapi? Kuna watu wamekwenda familia nzima, amebaki mtu mmoja, na mtu mmoja yuko ICU katika chumba, wenyewe wakiita chumba cha hatari. Sijui kwa nini chaitwa chumba cha hatari, kwa sababu mara nyingi mtu akiingia hatoki salama, kiitwa chumba cha hatari. Waarabu wakasema al-inaya al-murakkaza, ashughulikiwa zaidi manake pale ndani mtu. Lakini hali ndiyo ilivyo sasa hivi mitaani. Leo afa mama, kesho afa mtoto, kesho kutwa afa mjomba, siku nyingine afa mtoto mwingine, wafuatana watu namna hiyo. Kila anayeondoka kiama chake kimemsimamia, na wengine habari hawana. Kwani amekufa na nini huyo? Ambiwa huyo amekufa na maradhi ya moyo. Ah, sina mimi, alhamdulillah, aona mimi bado niko. Akisikia mwingine kufa na nini bwana? Kufa na corona. Ah, mimi bado haijanipata. Ndio yule mmoja alikuwa akisema hakuna corona. Daktari mmoja sahibi yangu ananiambia jamaa alikuwa akiombea watu hakuna, urongo tu, propaganda. Kisha akamshika ile maradhi. Asa ameletwa hospitali, amwambia sahibi yangu daktari, sasa ndio nafa hivi, ndio nafa hivi hivi, nikijiangalia nafa. Si lazima ufe, lakini kwa nini ulikuwa waambia watu maneno kuwa hakuna? Yaani ulimwengu mzima huu biashara zimesimama, watu kwenye taharuki, ulimwengu mzima kwa ajili ya jambo la urongo. Basi jamaa hata akili ya kuzaliwa hamna. Jambo la uongo lafanya ulimwengu mzima uenda mbio. Huku huku kwa zungumzo, maneno yanayozungumzwa ni hayo tu. Watu wafa wafa nini na mafua tu. Wengine wanasema mafua makali, mafua makali yaitwaje? Ama ni hili jina ndio la watatiza, haya yaite mafua, lakini ndio hayo maradhi. Kama wewe ukupenda imeitwa corona, inshallah ite makoronya, lakini si ndio watu hufa na maradhi. Lakini kuna watu bado wafanya mzaha. Watu wajiandae kwa ajili ya ile sehemu, sababu ima ufaulu pale mbele ni sahali zaidi, ukianguka pale mbele ni kugumu zaidi. Allahu musta'an. Qala الثالثة عشرة قوله اللهم لك أسلمت أي انقدت, nimenyenyekea kwako wewe na kujisalimisha kwako wewe. Qala ta'ala wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, narejeeni kwa Mola wenu na jisalimisheni kwake yeye. Khairi kwako, jisalimishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. وقال تعالى فله أسلموا وبشر المخبتين. Allah subhanahu wa ta'ala sema jisalimisheni kwake tu na wabashirie wanyenyekevu. Walislamu huwa alistislamu lillahi bitawhid, kujisalimisha kwa Allah kwa kumpwekesha katika ibada. Walinqiyadu lahu bitta'a, kunyenyekea kwa Allah kwa kumtii yale aliyokuamrisha na kujiepusha na yale aliyokukataza. Walkhulusu min ashirki, na kujitakasa na kujivua kutokamana na ushirikina. فالإسلام استسلام لله وطاعة وامتثال لأمر الله تبارك وتعالى. Uislamu ni kujisalimisha kwa Allah na kumtii Allah na kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa istislamun lillahi la lighairihi, kujisalimisha kwa Allah peke yake wala si kwa yeyote mwingine. Faman lam yastaslim lahu faqad istakbara waman istaslama lillahi wa lighairihi faqad ashraka. Yule anayekataa kujisalimisha kwa Allah, huyu amefanya kibri, na hata akikataa kujisalimisha hana budi kuwa ni lazima awe amejisalimisha kwa Allah taw'an wa karaha, awe yuwapenda ni kheri kwake, Awe achukia hatoki nje ya mipangilio ya Allah anayopeleka ulimwengu. Kwa usione wewe ukiwa kafiri eti basi mmekuwa kafiri ndio waweza kwenda kinyume na anavyotaka Allah. Kama kweli hebu zuia mauti isikupate. Allah ataka wewe ufe, si ndio? Siku yako ikifika utaondoka. Wewe sema mimi siondoki hapa. Kwa nini sijisalimishi? Uone kama uende. Wapatwa na shida, tumbo ukuuma ukaarizana we chooni, waumwa na kichwa, mipango yako wafanye kisha waona haingiani, ukaanza shiti nyingi, shit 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 nini. Kwa hivyo wewe uko chini ya vile anavyopeleka Allah ulimwengu, upende usipende. Lahu aslama man fi samawati wal ard taw'an wa karha, uwe wapenda uwe haupendi, taw'an wa karha. Sasa si bora yako upende ukajisalimishe vizuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Sababu hata hawa wanaosema kuwa wengine wafanye kibri mpaka kukanusha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kibri hapeleka ulimwengu unavyotaka wewe. Kama kweli unaweza ikhwan ndio kule kuwa haswa hawa wapenda dunia, si ndio? Wapenda dunia kweli kweli, hawa wanaosema kuwa hakuna Allah, wapenda dunia sana. Haya, sema mimi niwe tajiri, uwe tajiri uone. Kuna wengine maskini kweli kweli na bado itikadi yake ni hana lolote, kimekaa tu kimekauka, hakina chochote. Kama kweli hakuna anayepeleka ulimwengu, si upeleke unavyotaka wewe? Basi upeleke unavyotaka wewe. Sema fulani kuwa mgonjwa awe mgonjwa, fulani pona apone, fulani kuwa maskini awe maskini, fulani kuwa tajiri awe tajiri. Lakini si nyinyi mnaofanya hayo yote, bali wewe ndo wenda mbio kweli kweli, kisha kusema nimeng'ang'ana na naendelea kung'ang'ana. Utaendelea kung'ang'ana, lakini hakupati chochote wewe isipokuwa kile ambacho Allah yuwataka. Hupati chochote. Ng'ang'ana we mpaka ufe. Allah ndiye anayepeleka huu ulimwengu, upende usipende, tawan wa karha. Sasa ndio hapa bora kwako, wa anibu ila rabbikum wa aslimu la. Si bora tujisalimishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili akupe hapa na kesho akhira. Kwa hiyo yule anayekataa kujisalimisha kwa Allah ana kibri, na yule anayejisalimisha kwa Allah na kwa mwingine huyo mushrik. Wa kullu min al-kibri wash-shirk ضد al-islam. Kibri na shirk ni kinyume na Uislamu, kule kujisalimisha. Wa huwa ad-dinu alladhi la yaqbalu Allahu dinan ghayrahu. Dini hii ndiyo ile dini ambayo Allah hakubali dini yoyote nyingine isipokuwa hiyo peke yake. Wewe penda, wewe kataa, lakini ukienda mbele ya Allah, ikiwa ni Muislamu utakubaliwa, ikiwa si Muislamu haukubaliwi chochote. La min al-awwalin wala min al-akhirin, si wale wa mwanzo si wa mwisho. Uislamu si dini ya Mtume Muhammad sallam peke yake, la, mitume wote walikuwa katika dini ya Uislamu wote. Soma Quran hayo utayaona, wa mwanzo mpaka wa mwisho. Kwa hata huko nyuma pia Allah hakubali katika wale umma waliopita isipokuwa Uislamu. Ule Uislamu ndio unaokubali. Qala ta'ala inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, dini kwa Allah inayotambulika ni moja pekee yake ya Uislamu. Msiwadanganye. Kuna hawa watu ambao wapenda kujipendekeza kwa kufara alafu wawadanganya. Kama kweli wewe wapenda au makafiri wajifanya wajipendekeza kwa, waambie basi jamani, poleni, mkifa nyinyi mwenda motoni hivi, fanyeni bidii, fuateni Uislamu. Hamwambii, kimwambia Mayahudi wabakie Mayahudi, kisha mwambia sote twenda huko huko. Nani anakuambia wewe wapanda gari ya kwenda Mwembe Tayari kisha sema tutafika Magongo sote? Vipi? Si wamdanganya, waambia panda hapa, sema nishukishe Mwembe Tayari alafu tutakutana Magongo. Huyo yuenda hivi, wewe enda hivi. Ndio hapo amwambia mtu wewe bakia hivyo Myahudi ama bakia Mnasara, kisha sote tutakutana peponi huko. Amekudanganya huyo. Bakia Myahudi, bakia Mnasara, ukifa wenda motoni milele, hata ukaimba kila siku.
Kwenda motoni milele, waliyadhu billah. Walladhi nafsi biyadihi la yasma'u bi min hadhihi al-umma yahudi wala nasrani thumma la yu'min billadhi ursiltu bihi illa kana min ahli an-nar. Hama namtu sallam na apa na yule ambaye nafsi yangu katika mikono yake hata sikia kuhusu mimi katika huu umma, awe ni Myahudi awe ni Mnasara, kisha asiamini yale niliyokuja nayo mimi, isipokuwa atakuwa katika watu wa motoni. Dini inayotambulika mbele ya Allah ni Uislamu peke yake. Kwa wale wanaoleta umoja wa dini ama dini zote ziko sawa, waongo, wawadanganyeni. Na Allah hilo jambo amelikataa. Na wale wakiwaambia Uislamu pia wasema hivyo, wawadanganye, waambieni wasome vizuri aya, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. وقال تعالى ومن يبتغي غير الإسلام دينا, na mwenye kutafuta dini akatafuta dini nyingine isiyokuwa ya Uislamu akaifuata, falan yuqbala minhu, haikubaliwi kutoka kwake yeye dini hiyo, wa huwa fil akhirati minal khasirin, na kesho akhira atakuwa ni katika wale waliokula hasara. Atakula hasara. Utaka kula hasara, fuata dini isiyokuwa Uislamu. Na mitume wote walikuwa wakiwahusia watoto wao, am kuntum shuhada idh hadara yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima, mpaka mwisho hizi aya, na mpaka kufikia kuwa wawassa biha Ibrahim banihi, Ibrahim banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun, fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kwa nini mitume walikuwa wakihusia jambo hili sana? Yani vile itakavyokuwa hali yako, shikamana na dini yako kisawasawa, usife isipokuwa wewe ni Muislamu. Ya alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wallahi, anayekufa katika Uislamu yuko katika neema kubwa sana. Afe akiwa Muislamu. Akifa mtu roho yake imetolewa akiwa ni Muislamu, alhamdulillah, huyo ashapita, ashafaulu. Lakini anayefikiwa na mauti wal billah katika kufur, khalas, huyo amekwenda motoni milele, wal billah. Nasallallahu alafiyata wassalam. Nasallallahu yuthabbitana ala alislam hatta nalqahu wa radin anna. Na hili ni jambo aziz sana, mtu asione ni jambo dogo mtu kufa Muislamu. Wallahi ni jambo zito sana. Kwa amuombe sana Allah ampe thabat katika Uislamu, abaki katika Uislamu mpaka atakapoondoka duniani. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.